Wakili wa kujitegemea na mtetezi wa haki za binadamu. Nimealikwa pamoja na wenzangu ambao wako mahakamani wameshindwa kuwahi huu muda kidogo, ratiba ya mahakama imeingiliana na ratiba ya huu mkutano wetu. Kwa hiyo wako wenzangu wawili tunaoshirikiana ambao wameshindwa kuungana na sisi asubuhi hii. Nitaeleza kwenye hili tamko. Kwa heshima na taadhima, pasipo kuchukua muda mwingi, naomba nisome tamko ambalo nadhani bila shaka tutapata nakala kwa ajili ya waandishi wa habari ili waweze kufuatilia kwa urahisi yale ambayo yamesemwa humu, yakiwemo aliyosema Baba Askofu wetu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya VDF. Vunjo Development Foundation. Kwa kifupi ikisema VDF maana yake Vunjo Development Foundation. Leo tarehe 15 Novemba mwaka 2018 hapa katika mji mdogo wa Himo, Moshi. Hili ni tamko kwa vyombo vya habari na umma. Linahusu madai dhidi ya ndugu Kipi Waryoba na mkuu wa wilaya ya Moshi kwa kukataza wananchi kujenga barabara zao. Hilo ndio haswa kiini cha mkutano wetu na waandishi wa habari leo, kwamba Taasisi ya Maendeleo Vunjo au kwa kifupi VDF pamoja na wananchi wa vijiji vya Sembeti na Mshiri wamefungua mashauri tofauti tofauti katika Mahakama Kuu ya Tanzania, ikiwemo shauri ambalo limefunguliwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Moshi, kesi namba ambayo ni miscellaneous civil cause namba 5 ambayo inaambatana na kesi nyingine hapa hapa Moshi inaitwa civil case namba 39, zote za mwaka 2018, zimefunguliwa wiki hii, ambapo ndugu Kipi Waryoba anadaiwa fidia ya takriban shilingi bilioni 2.044 kutokana na hasara inayotokana na yeye binafsi kusimamisha maendeleo katika vijiji vya Sembeti na Mshiri na katika jimbo la Vunjo. Shauri la pili liko katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam. Hii ni miscellaneous civil cause namba 79 ya mwaka 2018. Hapa wananchi wa vijiji vya Sembeti na Mshiri wanaiomba Mahakama Kuu imzuie mkuu wa wilaya ya Moshi, yeye binafsi au mawakala wake au wote kwa pamoja, yeye na mawakala wake, waache kuingilia maendeleo ya wananchi kinyume cha sheria. Na shauri hili la Dar es Salaam linatajwa tarehe 26 Novemba 2018, next week. Kwa hiyo hayo ni mashauri mawili ambayo yapo. Katika kikao cha dharura cha bodi ya wadhamini wa VDF kilichofanyika tarehe 30 Oktoba mwaka 2018 kilituteua sisi mawakili watatu. Kiliteua wakili Mohamed Tibanyendera kutoka kampuni ya mawakili inaitwa Star Chambers Advocates, pamoja na mimi nayesoma tamko hili naitwa Harold Sungusla na mwenzangu anaitwa Hudson Mchau, wote mawakili kutoka kampuni ya mawakili ya Sung Consultants, na makampuni haya yote mawili yako Dar es Salaam. Lengo lake ni kusimamia haya mashauri, kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake kwa ajili ya haki za wananchi. Madai hayo yamefunguliwa kwa sababu ya amri ya mkuu wa wilaya ya Moshi ndugu Kipi Waryoba aliyokuwa ameitoa tarehe 8 Oktoba mwaka 2018 kuzuia ujenzi wa barabara katika eneo la kijiji cha Sembeti. Pia alitishia kukamata magari yaliyokuwa yakibeba moram ambayo na matirio mengine ya ujenzi wa barabara yalikuwa yametolewa kama mchango na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania toka seminari ya Agape. Na matokeo yake amefifisha hali na ile ari ya kuchangia maendeleo ya wananchi katika jimbo la Vunjo lililo katika wilaya ya Moshi hapa tulipo. Na ametoa pia amri za kuzuia ujenzi wa barabara vijijini unaofanywa kutokana na michango ya hiari ya wananchi kwa kushirikiana na taasisi za dini chini ya hii taasisi ya maendeleo inayoitwa Vunjo Development Foundation. Ifahamike kwamba kwa ujumla mradi wa barabara za vijijini ambazo kwa ujumla wake zina urefu wa kilomita 389.3, ndefu sana, barabara zote katika jimbo la Vunjo. Unategemea kugharimu jumla ujenzi wa hizi barabara, ukarabati wake na compaction, kila kitu, unategemea kugharimu shilingi za Kitanzania bilioni 12.077, na kutokana na hii inatokana na utafiti uliofanywa na TARURA, nafahamu ile mamlaka ya kusimamia barabara za vijijini, ambao ulifanyika Oktoba mwaka 2018. Sasa hii imesababisha kitendo cha kusimamisha huo ujenzi, imesababisha barabara hizi kuharibika kutokana na wakati ule mvua zimeanza kunyesha, kwa sababu ujenzi ulisimama kwa ghafla na matokeo yake watu wakaanza kushindwa kupita. Izingatiwe kwamba taasisi ya maendeleo hii tunayozungumzia VDF imebeba malengo mbalimbali yakiwemo hasa ujenzi wa miundombinu ya barabara, elimu, maji, afya, utunzaji wa mazingira na sekta nyingine zote za kijamii, ikiwa ni sehemu ya kutengeneza mazingira bora zaidi ya wanadamu kuishi. Aidha, ifahamike kwamba eneo la Vunjo lililo katika wilaya hii ya Moshi ni eneo la awali tu katika hii VDF ya kutekeleza, ni kama pilot area. Baada ya hapo VDF inategemea kufanya kazi ya ujenzi wa miundombinu katika sehemu nyingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wa jimbo la Vunjo walihamasishana na kuamua kuchanga na kuchangia maendeleo yao wenyewe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwa ushirikiano na kwa kupitia makongamano na mikutano ya vijiji na vikao vya kamati za maendeleo za kata zote 16 katika jimbo la Vunjo walikuwa wamehamasishana kwa ajili ya kuhakikisha huu mradi unasonga mbele. Na katika kongamano la tatu la maendeleo shirikishi la jimbo la Vunjo lililofanyika tarehe 23 Julai 2018, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ndugu Anna Mghwira, na alitoa baraka zake katika ujenzi na ukarabati wa barabara hizi. Pia ofisi ya Rais TAMISEMI walitoa maelekezo kwa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA kusimamia mradi huu. Mnamo tarehe 28 Julai 2018 kazi hiyo ikaanza rasmi na ujenzi wa barabara za Marangu, Mshiri, Masia na kisha kufuatiwa na barabara za Babiloni, Rengoni hadi Masia, zote zikiwa na urefu wa kilomita 8.8. Shaka mimi nafikiri baadaye hapa tutaweza kwenda kuona kazi nzuri iliyofanyika. Tarehe 27 Septemba mwaka 2018 ujenzi ukawa umeanza wa barabara hizo katika barabara ya Samanga kwenda Sembeti mpaka Mengeni. Barabara zote hizi ziko katika kata ya Marangu Mashariki. Hata hivyo, kwa sababu ambazo sisi wote hatujaweza kuzifahamu tarehe, kwa sababu hazijaandikwa popote kwenye maandishi, hakuna barua yoyote iliyoandikwa kwamba simamisheni ujenzi, ni amri ya mdomo na kutumia maskari kwamba acheni kazi mnafanya. Hakuna maandishi yoyote yanayotoa amri hiyo, ni maamuzi ya mdomo na matumizi ya madaraka ya kiofisi pasipokuwa na maandishi. Tarehe 8 Oktoba mwaka 2018 mkuu wa wilaya ya Moshi alitoa maagizo kuwa ujenzi wa barabara hizo usitishwe, na mnamo tarehe 25 aliagiza mwenyekiti wa kijiji cha Sembeti, nafikiri yuko hapa ndugu yetu, naomba asimame mumuone huyu bwana huyu. Ehe, asante sana ndugu Liberat, awekwe ndani au chini ya ulinzi kwa saa 48 kwa kinachodaiwa kwamba kitendo cha ujenzi wa barabara ni uharibifu wa mazingira. Sasa basi, hii yote ndio iliyosababisha tukafungua hizo kesi ambazo tumezitamka mbele yenu, na muda wowote tumesema kuanzia tarehe 26 kesi ya kwanza itaanza kusikilizwa. Hizo kesi zilizopo hapa Moshi zinasubiri kupangiwa tarehe. Wito wetu ni nini? Tunatoa wito kwa sababu sisi tunafuata utawala wa sheria, na wito wetu wa kwanza ni kwamba tunatoa wito kwa wananchi wa maeneo yote haya kuendelea kuwa watulivu wakati hizi taratibu za kisheria zinachukua mkondo wake kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 13 inasema hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kwa hiyo watu watulie, Tuone sheria ikichukua mkondo wake. Ibara ya 13 ya katiba, wa binadamu wote ni sawa mbele ya sheria. Uwe ni mkuu wa wilaya, uwe ni mwenyekiti wa kitongoji, uwe ni raia wa kawaida, wote ni sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo jambo la pili, tunaomba mamlaka za juu, yaani serikali ya mkoa na serikali kuu pamoja na mamlaka za uteuzi, ziangalie swala hili na kufanya uamuzi wa haki kwa maslahi mapana ya wananchi wa Vunjo na Tanzania kwa ujumla wake. Hizi barabara hawapiti wananchi wa Vunjo peke yake. Kila mtu anaweza kapita, akiwemo yeye mwenyewe huyo aliyesema kwamba sitisha ujenzi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa mamlaka za juu zilitizame hili swala kwa mamlaka zilizopewa na mujibu wa sheria. Jambo la tatu, tunaomba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, ana mamlaka ya kumchukulia hatua mtu ambaye ametumia madaraka ya kiofisi vibaya. Sheria imesema wazi, lakini lazima DPP ahusike. Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma ina madaraka ya kuhoji mwenendo wa viongozi wa umma ikiwemo wakuu wa wilaya. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inasimamia masuala mazima ya utawala bora pamoja na haki za binadamu. Fanya uchunguzi, ina mamlaka ya kikatiba ya kufanya uchunguzi kwa masuala ambayo ni kero kwa wananchi. Kila mmoja kwa mujibu wa mamlaka za kisheria hizi ambazo nimezitamka, DPP, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, CHRAGG, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, wote walichunguze swala hili, kila mmoja kwa mandate aliyopewa na sheria, alafu achukue hatua stahiki kama sheria itakavyokuwa imeelekeza, bila kupendelea, bila kuonea mtu, ikiwa ni pamoja na kuchunguza ikiwa kulikuwa na matumizi bora ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Moshi. Jambo la nne, tunaviomba vyombo vya habari, na tunawashukuru sana kwa kuja kwenu ndugu wanahabari. Mfuatilie, mnafanya investigative journalism. Hebu fanyeni investigative journalism kwa kutumia taaluma zenu na kalamu zenu, mhakikishe kwamba mnaujulisha umma kinagaubaga na kwa usahihi hili jambo lote jinsi lilivyo, bila kupendelea mtu, bila kuonea mtu. Tendeni haki. Na la mwisho, tunaziomba taasisi za dini, na naona wazee wetu hapa, shehe yupo, wachungaji wetu wapo, maaskofu wetu wapo hapa mbele na mapadre. Tunawaomba sana taasisi za dini. Sisi ni wanasheria, tunaenda mahakamani, lakini tunaombeni nyie taasisi za dini. Inawezekana sisi labda tuna dhambi sana kwa sababu ya mambo yetu ya mahakamani kila siku, saa nyingine tunasema na uongo, lakini sisi tunasimamia haki, hatusemi uongo. Mimi binafsi naweza kusema, lakini tunaombeni nyie kwa taaluma yenu na kwa nafasi mliopewa na Mwenyezi Mungu, viongozi na taasisi za dini, tunawaomba sana mzidi kuwaombea viongozi kwa ngazi zote, ili hekima ya Mungu ifanye kazi kwao, waongoze kwa weledi na kuweka mbele maslahi mapana ya wananchi.
Konki, Konki, Konki Master. Subscribe Global TV Online, ungane na watu milioni 1. Konki, Konki, Konki Master.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.